Naambiwa tu ati kuliko Raila Amolo Odinga ama kuliko Ruto, ati ni Matiang'i.
Rigathi.
Kumbafu nyinyi
Na tuko tu.
bwana. Sisi pia Wajaluo tumepigania hii nchi, ati sisi tu tulikuwa tu nje tu ndio
Furahishwe.
tuwafurahishe.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Tumekubali kuteseka, tunaingia na mlango ya nyuma na hatutoki hapo.
Na tufurishe tumbo.
Na sisi ndio tutatoa nyinyi. Opiyo Wandayi, saa hii kama wewe unajua umesoma, wewe ni mwalimu, tafadhali usisome mwalimu, soma usitima, uengineer, electricity.
Accountant.
Opiyo Wandayi nakupea kazi direct. Sasa kuna giza, hata hapa kuna giza, taa kila mahali. Hata sisi ni wajinga, tupe William Samoei Ruto pia Wandayi. Ati bado mtu anasema ati Raila ataruka Ruto. Kumbafu nyinyi. Raila akapea William Samoei Ruto. Yo. Raila ni mjinga. Aone jo alikuwa anamfuata. Raila ataruka Ruto. Tukapewa na sisi bandari inaenda kwetu. Wakati wa Moi kama alikuwa anataka kwenda Kisumu, watoto wanasimama kwa barabara moja moja kutoka hapa hadi Kisumu. Unasema tu ni Moi, Moi, Moi.
Tawala Kenya. Tawala Kenya.
Kumbafu nyinyi. Tuna support bwana, tuna support serikali. Jaribu utaona wewe. Na hii tuliingia na mlango ya nyuma na tunaisap na nguvu yote. Na turuki Ruto. Hatutaruka Ruto. Hatumruki, tuko ndani. Wewe ukitoka toka peke yako. Venye ule alimaliza 10. Ule akadanganya hapa, ako na Raila. Kuna na mwibi hapa. Maisha ni mbaya kwako. Maisha ni mzuri. Mtu anasema maisha ni mbaya. Mtu kuna akili moja tu peke yake. Na vitu anatumia ni mingi kushinda pesa anapata kwa siku. Kumbafu wewe. Ati hizo zote tu ni bado ni Ruto. Kujeni kwa serikali. Ya mwisho nikimalizia. Mr. Speaker, natoka hapa mbio venye niko hivi. Naanguka tu. Pongulu Mumias East. Kwa pika Salasya. Oh, sika Salasya wewe ni kijana, wewe ni jinsi mwenzangu. Sisi wajinga. Ati Salasya anatuambia. Sasa kuna gari moja. Ati hii gari yake moja risasi imeangalia ikaangalia, risasi inaangalia gari ya Salasya. Ikaangalia gari, ikaangalia gari, ikaangalia gari, ikapiga miguu. Hasara gani hiyo? Miguu. Hata amesutiwa. Nimekuheshimu, nimekuambia kitu mbaya sana wewe. Sio sisi wajinga. Kuna vitu zingine utasema hapa, oh, nimekidnapiwa. Tutakupiga ngumi ipigwa. Wanasiasa, ucheni kupima watu. Ile ya Salasya ni uongo na ni kiki. Kwani William Samoei Ruto ana watu kudili nayo? Aende atume kumbafu nyinyi. Hana kazi. Adili na Salasya. Sana sana anachukua anapiga gari yake yeye mwenyewe tu. Ndio anajua pesa ya miguu hakunayo, atapata kwa haraka. Mbona gari, mbona risasi haikugusa gari kidogo tu, igware kidogo. Ingekuwa ni pesa mingi gari sijui yani fanyii sijui Rabson sijui nini, ipako sijui rangi kidogo tile. Na kuna ingine ana change tu na safari inaendelea. Hadi sisi tuweke tu ati breaking news. Nini imefanyika? Ati gari ya bwana Salasya gari yake. Ati sasa mimi wote wana nimekaa chini na watu sasa nimekaa chini na nimewakalisha.
Let's of talk of Maranda High School. Let's of talk of this national school. What is their month termly fees? Fees za shule hizi zingine are over 60,000. Kisha mbunge anakuja hapa anakupea 5,000 as bursary.
Out of 60,000 mbunge amelipa 5,000. Wewe kama mzazi mwenye hana mapato, you need to pay 55,000. That is a joke of the year. Very stupid of us. And then we want to worship these MPs for giving us 5,000 out of 60,000. That is failure. You need not to be proud as an MP. They have paid 5,000 to a student who is supposed to pay 60,000. Then fedha hizi tukiangalia system of education, president ako na basari yake, presidential bursary. Tunakuja kwa governor ako na basari yake, MCA ako na basari yake, MP ako na basari yake, women rep ako na sijui National Affirmative Fund. Stupid thieves.
Paka chief.
That is a way of conning Kenyan money. Why don't all these funds be put in one bracket, kisha tuambie watoto wetu waanze kusoma from primary to university?
Rais, hiyo ni point.
You find that these leaders are misappropriating our funds.
President 2027. Wewe uko kushinda Ruto.
Tunapata ya kwamba viongozi hawa wanatumia njia ya CDF kulaghai, and a record have been there that some MCAs, some MPs, some governors have created their companies na wakachukua majina wanapeleka pale ya kwamba wanafunzi hawa wanasoma katika shule ile, yet they are ghost schools.
Rais, tumepata president.
You just form a company, you named it institution sijui of whatever. Then you direct funds there. It is a way of conning citizens. It is high time the government must see how to stipulate these funds. All this funding from presidential bursary up to MP's bursary should be scraped off.
Rais.
Pesa hivi ziunganishwe katika kapu moja, alafu wanafunzi wetu wakuwe funded from junior school mpaka wamalize shule yao, ili ya kwamba viongozi hawa waache kutumia CDF inatumika kama a tool so that these MPs can come next time and bargain.
Rais, ongea. Kweli.
Watakuja kwamba si nilipea mtoto wako basari, nipigie kura. Si nilipea sijui fulani pesa ngapi, nipigie kura. But they don't give us the exact way pesa hizi zimetumika. There are a lot of leeways. Kuna mtoto, kuna basari hazitachukuliwa, zikirudi kule kwa ofisi zinapelekwa wapi? We have another allocation another year. We have another allocation another year. There is an MP ya kwamba sahi basari ya last year ndio yeye anagawa this year. There is an MP somewhere. Sahi ndio yeye sasa anagawa basari ya last year. Huyo mtoto alisoma na pesa gani? Huyo mtoto alitoa wapi pesa ambayo alisoma nayo? That you are distributing your last year bursary this year. So tafadhali viongozi, it is high time. Kenyans wanataka muwajibike vilivyo. We know it is a docket that is feeding you very well. We know it is a docket that is funding you very well. Mnaweza kimbia na magari kubwa kubwa, mnaweza sponsor watoto wenyu waende katika shule za ughaibuni, lakini mbele ya hukumu tutakuwa na nyinyi.
Jogi biro negi.
Nikimalizia, ni wakati ambaye imefika mwananchi unapaswa kuwajibika.
Jok dwa adier.
Ni wewe unapaswa kuwajibika. I have seen a number of MPs wamekimbia katika maeneo bunge yao, wamefanya public participation ya watu 17 chini ya mti ya kwamba wanarudisha report. We need a good and well organized public participation ambapo wananchi wanajulishwa na kuwe na msafara and public address ikimbie katika kila eneo bunge. You call a public participation where not only selected and selective individuals are invited so that they give their opinion according to your influence. It is high time we need public participation nationwide so that akili zetu na mawaidha yetu yachukuliwe ya kwamba CDF irudishwe mahali inafaa, MP anabaki na kazi ya ku-oversight peke yake, akuwe akichunguza watu hawa.
Asante sana rais.
Asante sana Bwana Spika, na Mungu awalinde.
Kizungu kubwa rais. Sawa.
Tangazo, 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 Mr. Speaker.
Number 3.
Tangazo.
Songa.
Namba.
Mr. Speaker, tangazo.
Ah, iko.
Mr. Speaker, tangazo.
Mimi na we
Speaker.
Ah, speaker, president hakuwa na namba. Number 3.
Speaker, tangazo.
Tafadhali nimeomba kuna mkutano nimeenda, ndio maana
Watu walishapewa namba. Tangazo.
Kuna namba wale walishapewa.
Mr. Speaker, tangazo kabla watu waende.
nilichukua nafasi.
Tangazo.